2, 1, yay! Ladies and gentlemen, here. Mato, kutu yako, say yako. Asante sana. Hey. Wakwale wote tu.
On all platforms. Of 4 at 4, where we post 4 youth opportunities every day.
And we spoke about beyond Nyota, we have the KJET.
Hapa Kwale hakuna Netflix. Hampendi Netflix? Nani ameona?
Not need to go and talk about their skills, but the certificates. Normal pathway of where you come from the lower levels to the up levels. Na mashirika mengine ya kiserikali kama Nyota.
Nenda katika kituo kimoja ndani ya Kenya kwa nafasi hiyo kuhudumia Wakenya. Kwa kifupi kabisa, waziri. Waziri.
Apply and he won, he got 3.6 million. So tumeelezea vijana 30% kupata hiyo machine. That's a program called
Mwenyekiti wa vijana, kuwa vijana wanashirikiana na sisi.
When we say tuko na chair wa Youth Advisory Board, sometimes
For your benefit, for the impacting of your community and leadership, it is not just a title. Nimesikia wakisema mambo vipi? Mambo.
Habari zenu.
Chairperson of the Youth Advisory Board, and the Youth Advisory Board iko na members wa is information. Na vile tumetembea tukitoka Bungoma tulipo, kwanza ningependa sana kushukuru waziri kwa sababu we are trying.
Tumekuja Kwale kuwaeleza vijana wa Kwale ambapo opportunities ziko, fursa za serikali ziko wapi, uko na biashara utatoa wapi funding, uko unatafuta kazi unaenda wapi, nani atakusaidia kuandika CV. Hapa tumekuja na takriban agencies za serikali 15 na asubuhi ya leo tumezungumzia vijana zaidi ya 700 kuwaelezea vile ambavyo wata apply kazi, wata apply loan na vitu vingine, fursa zingine nyingi ambazo ziko kwenye serikali. Zaidi ya hapo, tumetoka kabla ya kuja Kwale, tulikuwa Bungoma, tulikuwa Makueni, sasa tuko Kwale na majaliwa tutapata kwenda katika kaunti zote 17 za Kenya kwa hiari na kwa kufanyikizwa na Ministry of Youth Affairs and Creative Economy. Cha muhimu sana ni kwamba mimi ningependa kuambia vijana kama mmoja wao, mimi ni kijana, ningependa kusema kwamba opportunities ziko, fursa ziko. Kitu ambacho ni muhimu ni tujitume ili tupate kusaidika. Kama wewe unataka kufanya loan, kuna Youth Fund, kuna Uwezo Fund, kuna Women Fund. Kama unataka kupata certificate, kuna TVET, kuna Recognition of Prior Learning. Uko na AGPO, unatafuta biashara. Hizi zote ni opportunities ambazo ni specific za vijana ili vijana watusaidie, wajisaidie, na muhimu ni tupate kujituma. Kama unataka, kuna program kubwa kama Nyota ambayo ni ya skilling na ya support kwa biashara. Kama ni loan specifically unatafuta, unaweza kwenda kwenye Youth Fund, unaweza kwenda kwenye Uwezo Fund, unaweza kwenda kwenye Women Enterprise Fund. Hizo zote ni opportunities za loan. Kama ni kazi unatafuta, kuna wale wa National Employment Authority. Ukienda pale wanakusaidia mpaka kuandika CV ili upate kuapply kwa kazi vizuri, na ukitaka coaching pia wana provide. So si opportunities tu za pesa, ni opportunities pia za capacity building. Ukitaka kufanya IT skilling, kuna watu wa ajira, kuna watu wa Konza. Wote hawa wanafanya services za vijana na nyingi yazo ni bure. Kwa hivyo ni sisi kama vijana tuchukue fursa, tujitume ili tusaidike.
Na kwa miaka 5 tutakuwa na bajeti ya 20 billion. Na hii ni program ambayo isaidie vijana hapa Kwale County kwa first round ile ambayo imetangazwa, nafikiri wameongea hapa kuhusu 254, iko kwa platforms nyingi. Hapa Kwale tunahitaji vijana 1140 kwa hiyo component. Na hawa vijana, madam, ni wale wa form 4 and below. Wanapofanya application baadaye watakuwa attached kwa ile trade. Kwa mfano kama ni mtu ya mechanic awekwe pale kwa Mtunga, kwa Maina for 6 months, tutamlipa 6,000 kila mwezi, na tutasaidia pia hiyo garage na pesa kidogo.
Ili wa skill, wa retool so that hiyo program isaidie vijana. Kwa hivyo hapa Kwale tutahitaji vijana 1,140.
Tunaomba kila ambaye amepatiwa jukumu na Mheshimiwa Rais aweze kulifanya lile jukumu, kwa sababu rais ana nia njema na vijana, na ndio sababu wakati ule watu walileta fujo, rais alisikiza vijana.
Tuweze kukumbatia miradi ya serikali ambayo inaweza kutubadilishia maisha kama vijana. Na ndiposa leo tumekuja hapa tukishukuru sana fursa hii kwanza kama vijana wa Pwani. Mheshimiwa Rais ameweza kuona kama leo asubuhi amemwapisha Jacob Fikirini ambaye ni kijana miongoni mwetu kama kijana, ambapo imetuonyesha kwamba huu ni wakati umefika vijana waweze kukumbatia maendeleo na kuweza kuja pahali pamoja na kusapoti maendeleo kama jamii.